Leo tunazungumza maono namba 3, kuandaa watu kwa ajili ya ujio wa pili wa Kristo Yesu na uzima wa milele. Kazi yetu au maono ya tatu ambayo Mungu ametupa ni kuandaa watu kwa ajili ya ujio wa pili wa Kristo Yesu na uzima wa milele. Kuandaa watu kwa ajili ya ujio wa pili wa Yesu na uzima wa milele. Sisi ABC tuko determined, tunajua tunachotaka kuachieve. Tunajua tunachotaka kupata. Kila mtu anayekanyaga hapa na akasema anakuwa mshirika wa ABC, iwe hapa au tawi lolote, lengo letu mbali ya kumsaidia kupitia maisha yake, tabia yake na kila kitu, amfunue Yesu, lakini pia mbali ya kwamba tunataka awe askari wa Mungu anayemwakilisha Mungu katika maeneo yote ya maisha, lakini tunataka pia usikose mbinguni. Hiyo ndo ajenda yetu ya kwanza. Hakuna faida ya kuja hapo ukapoteza masaa 8, sijui 7 ukiwa ibadani halafu siku ile usiende mbinguni. Yaani siku ile majina ya kitu yanakuwa kwa alimo. Si bora ungefanya dhambi kwa viwango ili ukienda mbinguni useme Mungu wewe ni Mungu wa haki. Hivi unajua kati ya watu watakaosikitika sana kukosa mbinguni ni wanaokwenda kanisani, waliodai Yesu ni mwokozi wao. Bora hata mpagani anajua kabisa mimi Bwana, kuna wakati nilikuwa nakuwa na tabia nzuri, kuna wakati nilikuwa najikuta nampenda Mungu, kuna wakati nakosea, mimi nilikuwa niko katikati. Lakini wewe unaita mrokore, ukikosa mbinguni. Labda nizungumze namna hii. Tunapozungumzia maisha ya milele, maisha ya milele, maisha ya milele sio kitu kidogo kama unavyofikiri. Kila mwanadamu atakuwa na maisha ya milele. Kila mwanadamu unayemfahamu duniani atakuwa na maisha ya milele. Yaani maana yake kuna wakati ataanza maisha yasiyokuwa na nini? Na mwisho. Maisha ya milele maana yake ni maisha yasiyokuwa na mwisho. Huwezi kufa. Kufa kupo. Unajitambua, unajielewa, unajifahamu, na kama uko motoni, uko motoni unaungua, unaumia na huwezi ukafanya chochote. Unajua kilichokusababisha ukaenda motoni na hauna uwezo wa kurudi ili urekebishe. Na ndani yako unaujua kabisa hapa nilipoingia sitatoka tena. Japokuwa sijui hakuna mwisho wa kuendelea kuteseka namna hii. Na hakuna uwezekano wa kuzoea. Huyo ni aliyeko motoni. Sasa ukiwaza maisha ya namna hii unaweza ukaelewa starehe yoyote, dhambi yoyote unataka kufanya haina uzito sawa na milele. Shetani anaweza akakudanganya akakuonesha kwamba kuna watu wanapata raha, watu wanafaidi. Ni uongo, ni uongo. Madhara ya kukosa mbingu ni makubwa kuliko unavyoweza kufikiri, kwa sababu hakuna mwisho. Ni aibu milele na milele. Kitabu cha Danieli nafikiri sura ya 12 ile, maandiko yanaeleza kuhusu watu wa namna mbili ambao watafufuliwa. Kundi la kwanza watafufuliwa ili wapate nini? Alafu kundi la pili watapata aibu milele na kudharauliwa. Aibu na kudharauliwa milele. Milele. Aibu na kudharauliwa milele. Bila kujali ulikuwa milionea duniani, aibu na kudharauliwa milele. Bila kujali ulikuwa profesa duniani, aibu na kudharauliwa milele. Yaani ukishakwenda motoni, ukishakwenda kuzimu, umepata aibu na kudharauliwa milele. Yaani maana yake wewe ni feria kuliko feria zote ambao wamewahi kuonekana ukienda motoni. Danieli ngapi tumesema? Danieli 12 mstari wa pili na watatu. Tena wengi wa hao walalao katika mavumbi ya nchi wataamka. Hawa ni waliokwisha zikwa hao. Sawa? Wengine wapate nini? Sema vizuri. Kwa uzima wa milele sio neno la Agano Jipya. Ni neno ambalo lilikuwepo hata kabla Yesu hajafa msalabani. Yaani watu kama akina Danieli walijua, usijue walijuaje? Walijua kuna kitu kinaitwa uzima wa milele. Ukikipata unatesa milele. Unafurahi, unaishi maisha ya raha milele. Na ukikosa hiyo ni aibu na fedhea milele. Haya, tusome tena mstari wa pili kwa sauti, na kama hauna Biblia angalia kwa jirani ili hili neno likuingie. Kila ukitaka kufanya dhambi unakumbuka milele.
Motoni milele, aibu na fedheha milele, uzima milele. Unawaza sasa, unapima kati ya unachotaka kufanya, faida yake, utamu wake, unalingana na aibu na fedheha milele. Unajua moja kati ya sababu kwa nini watu wanatenda dhambi sio kwa sababu hawajaokoka, ni kwa sababu hawajui milele. Ukiwaza milele huwezi ukafanya ujinga. Na moja kati ya kazi ya shetani ni kusaulisha maneno kama haya. Anakukumbusha Mungu ni wa rehema, Mungu anasamehe, si mwepesi wa hasira. Hayo ni mazuri, lakini ikifika mwisho wa ukomo wa rehema za Mungu hakuna cha kufanya. Na inakuwa ni too late. Hakuna cha kufanya ili upate nafasi nyingine. Tunakwenda sasa. Tusome. Tusome wote sasa. Kama nimesema hata kama una Biblia wewe kwa jirani. 1 2 3. Tena wengi wa hao walalao katika mavumbi ya nchi wataamka, wengine wapate uzima wa milele, wengine aibu na kudharauliwa milele. Inatosha. Nilichokipenda kwenye mstari hajasema mmoja kati ya wao wote apate uzima wa milele. Wamesema wengine, manake namba ni kubwa. Sema hiyo namba haijulikani, yeyote anajiingiza kwenye kundi mojawapo analotaka kwa maamuzi yake.
Hiyo namba hiyo.
Unaelewa? Hiyo namba haijatajwa. Hapo wamesema wengine, wengine haijulikani ni milioni, ni milioni 10, ni 30, ni 10, ila wametajwa wengine, manake ni zaidi ya mmoja. Kwa hiyo ingekuwa ni mmoja ungekuwa na wasiwasi, huenda ni mchungaji tu. Umeelewa eh? Sasa lakini ukishasema wengine maana yake hakuna limit. Na hapo shetani amekuwa akitumia hiyo kitu kama njia ya kuwafanya watu waishi maisha ya dhambi. Unakuta mtu anakuambia unaweza ukajihangaisha we, ukajitesa we, kumbe haumo. Si hujawahi kusikia watu wanasema hivyo? Huo ni uongo mkubwa wa shetani. Ni uongo. Haiwezekani uoge alafu tukukute unanuka kikwapa. Haiwezekani. Ni uongo. Mtu akwambia haiwezekani, mwambie nenda kaoge alafu njoo tukunuse kama utasikia harufu ya jasho. Akamwambia si nimeoga. Akamwambia ndivyo ilivyo pia kwa habari ya mtu akijitakasa. Mtu akiamua kuishi maisha hawezi kukutwa na jasho. Kwa hiyo mtu asije akakudanganya akasema usije ukajitaabisha afu ukajikuta siku ile tunawaka wote moto kuzimu. Wewe uliyekwenda kanisani na mimi niliyekuwa nakaa kwenye sturi ndefu za baa, ni uongo. Ni uongo. Usije ukasikiliza hizo, ni roho zidanganyazo. Unanielewa ninachosema? Huo ni uhalisia. Na maandiko yanasema yeye aliye na matumaini haya hujitakasa. Aliye na matumaini yako kwenye hili kundi la wengine watakaopata uzima wa milele ufanya nini? Ufunuo wa Yohana sura ya 21.
Ni waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 2.
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3.
Sura ya 3. Tazamani pendo la namna gani alitupa Baba.
No, nataka ile ya sawa, hiyo ni sawa, lakini kuna Ufunuo 21 ile Biblia inasema heri ni wale wazifuao nguo zao ili wawe na amri ya kuingia mji wa uzima. Nitafutie hilo la nini? Kila aliye na matumaini haya hujitakasa. Nitafutie hilo, halafu wakati analitafuta nitafutie Ufunuo wa Yohana sura ya 21, mwenye kujitakasa na azidi kujitakasa, mwenye
Ni waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 3. Na kila mwenye matumaini haya katika yeye.
inasemaje? Tuanze mstari wa kwanza.
Tazameni ni pendo la namna gani aliyotupa Baba kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo.
Ya kwamba sawa
Kwa sababu hii ulimwengu haututambui kwa kuwa haukumtambua yeye.
sawa.
Wapenzi, sasa tu wana wa Mungu, wala haijadhihirika bado tutakavyokuwa, lakini tunajua kuwa atakapodhihirishwa tutafanana naye,
Tutafanana naye
kwa maana tutamuona kama alivyo.
alivyo.
Na kila mwenye matumaini haya katika yeye hujitakasa kama yeye alivyo mtakatifu.
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa ngapi? Wa 3. Kwa yeyote aliye na matumaini ya kufanana na Yesu, kung'aa kama Yesu siku ile, kuwa kwenye orodha ya washindi, maandiko yanasema anapaswa alipe gharama gani? Ajitakase, aishi maisha ya utakaso. Sasa hapa nataka kurekebisha kitu.
Watu wengi wamekuwa wakisikia neno kujitakasa wamefikiri ni maisha ya kuomba toba na rehema kila siku, mpaka imezalisha mfumo fulani wa maisha ambako mtu kabla ya kufanya chochote anasema tuende mbele za Mungu kwa toba. Huo ni ujinga, hakuna kitu kama hicho. Sasa haimaanishi kwamba kuomba toba kwa Mungu sio sawa, ni sawa, ila hiyo kuwa na maisha ya namna hiyo ambayo kila ukitaka kuanza kusogea, labda tuanze ibada, tuende mbele za Mungu tujitakase, tujitakase, tujitakase. Hapana, sio kweli. Anaposema kila mwenye matumaini haya hujitakasa, anamaanisha kitu hiki. Nisikilize vizuri na unitazame. Anamaanisha kwamba kila Mungu akikuonesha kwamba kwenye mdomo bado una uongo, unapambana nao mpaka unafanyaje? Unaushinda. Hapo umejitakasa. Umenielewa vizuri? Huko ndio kunaitwa kujitakasa. Ni kama ambavyo ukigundua kwenye nguo yako kuna doa na kuna uwezekano kupata kitambaa cha kulifuta, haufui nguo nzima, unaliondoa kwa sababu ndio kitu pekee kinachoharibu nguo ulichokivaa. Umeelewa point? Hiyo inaitwa kujitakasa. Sasa unakiondoa, sio unasema Mungu nisamee, alafu aya, kumbe bado ipo, Mungu nisamee, aya. Sasa kuna watu wengine wanatubu lakini anaendelea na maisha yale yale. Hiyo sio kutubu wala sio kujitakasa, huko ni kujitia moyo. Sasa kujitakasa ambako Mungu anamaanisha hapa ni kwamba Mungu ni wa rehema. Ukishaokoka kwa dhati, Mungu hawezi kukaa kimya, anakuwa anaongea na wewe. Anakuambia wewe ni mchoyo, ulisikia watu wanaingia chumbani ukaficha nyama chini ya meza. Kwa hiyo yani kwa kweli kwingine kote uko sawa, sema kwenye urafi. Sasa hapo sasa ndo mahali pa kujitakasa. Unapaswa kupakazania, umuombe Mungu, umsii Mungu, ujilete mbele za Mungu, mwambie ili tumbo lisinikoseshe wapi? Mbinguni. Utakaposhinda ukawa mtoaji, ukawa mtu ambaye anaweza kushare, tayari umeshinda hilo eneo, umetakasika. Ukitaka kuelewa hii lugha ya kutakasa kwa lugha nyepesi ni kurudisha kitu kwenye nafasi yake. Kutakasa kwa lugha nyepesi ni kurudisha kitu kwenye nafasi yake. Unakumbuka wale wenye ukoma, Yesu maneno aliyotumia kwa habari ya kumponya ukoma, kumrudishia viungo, alisema nitakaseni, takaseni wenye ukoma. Si sawa? Ile Mathayo 10 mstari wa 8 hadi wa 10 anasema fufueni wafu, pozeni wagonjwa, takaseni wenye ukoma. Neno kutakasa wenye ukoma sio kwamba waoshe. Yaani chukua kitambaa wapanguse vile vidole vilivyokatika alafu wang'ae. Alikuwa anamaanisha rudisha vidole. Maana yake kutakasa kwa lugha nyepesi ni kurudisha kitu kwenye nafasi yake sahihi. Mungu hakukumba na uongo, au mtu aliyeokoka hapaswi kuwa mwongo. Mungu hakukumba na tamaa ya mwili au tamaa ya macho. Kila mwanamke anayepita mbele yako unasema nasimka, sijui macho nashindwa kujizuia, isipokuwa mama na dada zangu tu ndo naona ni wanawake ambao napaswa niwaheshimu. Hiyo sio sawa. Uwezo ukasema naomba toba Mungu nirehemu macho yangu haya. Yaani mimi jamani tamaa kali. No, unapaswa kwenda mbele za Mungu kama unavyomheshimu mama yako, unaheshimu na dada zako. Hiyo nguvu inawezekana pia ikahamia kwa kila mtu ambaye sio mkeo. Umenielewa vizuri? Kwa hiyo yuko ndo kunaitwa kujitakasa. Labda unagundua wewe kwenye mengine yote uko sawa, sema sio mwaminifu. Sasa uaminifu unaweza kuwa ni mwaminifu kwa mkeo na mmeo tu, lakini sio mwaminifu kwenye zaka. Umeona? Sio mwaminifu kwenye hela ya mtu. Mtu anakuambia naomba nishikie hela 200 nitaichukua wiki moja ijayo, anakuta umeshaiingiza kwenye biashara. Yaani wewe umeanzisha ka biashara sasa, oh, na hela yake sasa amesema wiki moja. Wiki moja naweza kama nimeshachukua vitenge Kariakoo, nimevizungusha, mara ghafla anarudi anataka hela yake. Watu hawajakulipa. Mnaanza mgogoro. Yaani wewe ukipewaga tu hela ya mtu unasikia kiherehere cha kwanza biashara. Kwa maana yake wewe sio mwaminifu. Siku na mtu anaweza kusema, huo ndio unaweza kuwa ndio kitu pekee ambacho Mungu anataka kwako wewe ujitakase nacho. Sio, umenielewa vizuri? Kila aliye na matumaini ya kuwa na uzima wa milele siku ile hufanya nini? Na Mungu ni mwema, anaongea sana kuliko mnavyofikiri. Mungu anaongea kanisani. Mungu anaongea unapofungua Biblia kuanza kusoma. Mungu anaongea unapotazama video za mafundisho. Mungu anaongea. Unaweza ukapita hata sehemu tu ukakuta mtu kalifungulia redio alafu wakagonga pale pale, kapiga kwenye mshono. Ila wewe ulivyo sasa, Mungu atusaidie. Hakuna cha Mungu atusaidie. Ukisikia kama mtu anasema hiyo kauli anajua cha kufanya. Kila mtu anayesema Mungu atusaidie anajua cha kufanya. Anataka Mungu amfanyie ambacho anapaswa kufanya.
Ni uongo, ni upuuzi. Kitabu cha Waefeso sura ya 4 mstari wa 25 na hadi wa 31. Efeso 4 mstari wa 25 hadi 31. Maandiko yanasema hivi: basi uvueni uongo mkaseme ukweli, kila mtu na jirani yake, kwa maana sisi tu viungo, kila mtu kiungo kwa mwenzake. Basi fanya nini? Sasa badala ya kusema Baba, kuanzia leo napokea nguvu ya kuvua uongo, sitaki kusema uongo, nimeamua maamuzi, lakini mbili, Mungu sitaki, naomba nguvu yako ya kutosema uongo. Unasikia mtu anasema uongo, anasema Mungu atusaidie. Kama kwa kweli unajua, Yaani kwa kweli uongo huu Mungu aturehemu tu, maana unaweza kukosa mbingu hivi hivi. Wewe unajua kabisa ni muongo. Biblia haijasema mwambie Mungu akuvue. Inasema basi vueni. Maana yake ni wajibu wangu, ni wajibu wako. Sio, umenisikia vizuri? Anayepaswa kuvua ni nani? Ni mimi niliyepewa amri na Mungu. Vua uongo, vua tamaa, vua masengenyo, vua unafiki, vua kutia chumvi. Kuna watu ukimpa habari anaizidisha inakuwa ndefu zaidi. Yaani ukimwambia I say yule jirani yetu jana alikamatwa na polisi, wamempeleka mahakamani. Waacha waelezee yeye sasa. Ilikuwa saa 8:30. Hey, wakiwa watu wajui kinachoendelea wakasikia pa! Hayo yote hajaambiwa, yaani kaamua kutengeneza picha ili anogeshe, akimaliza yeye mwenyewe anajua hivi, mbona kama nimezidisha. Usifikiri kwamba ni sifa. Sio sifa, ni hatari. Biblia inasema maneno yenu yawe machache. Ndio, ndio, hapana, kwa sababu yazidio hayo yanatoka kwa nani? Haiwezekani shetani akupe maneno alafu uwe wa mbinguni. Hebu fungua hilo andiko. Maneno yenu yawe machache. Ndio, ndio, hapana, hapana. Yaani maana yake usitie chumvi. Unapata nini wewe? Unataka kuongea nini ambacho si ungeongea kama ilivyo tu ukamaliza? Wewe unataka uonekane ni storyteller. Master. Unajua kuelezea. Ndio maana sipendi hata mtu ukiwa MC wewe fuata ratiba, taja tu vipengele, sio mpaka uanze kusema uongo. Sasa keki imetengenezwa Dubai, wakati imetengenezwa Magomeni pale. Ili iweje? Ni keki, ni muda wa keki, wewe taja keki. Wale wa keki sasa DJ walete basi. Tudanganya tu imetengenezwa Dubai. Ili iweje? Naongea na mtu ndani. Mwambie keki imetengenezwa Dubai. Sasa ni mambo kama haya. Kuna watu wanatia chumvi. Yaani mtu anaweza anakusimulia, anakuelezea kitu. Rafiki yangu, maneno sio kitu kizuri. Maandiko yanasema iweni wepesi wa kusikia, lakini si wepesi wa kusema. Yakobo sura ya ngapi? Sura ya ngapi? Ni sura ya kwanza ya ngapi? Sura ya kwanza mstari wa ngapi? Yakobo, iweni wepesi wa kusikia. Ni 1:19. 1:19. Yakobo 1:19. Iweni wepesi wa kusikia. Kusikia, ila ukija kuongea unaongea pointi, sio unachangia kila kitu. Ukiongea neno lako wanasema yani kwa kweli, yani akiongeaga tu mjadala umeisha. Sio unaongea ndio, halafu ndio kama nilikuwa nataka kusema subiri kidogo, halafu hiyo tabia ni mbaya. Eti mwingine anasema unajua sisi wanawake tuna maneno mengi. Nani kasema wanawake wa wapi? Mbona mimi mke wangu namzidi maneno? Wanawake wa Uswahilini labda. Ni wewe tu, maana una mambo mengi ya kijinga ya kuongea. Hivi unajua kama kuongea point sio kazi ndogo? Ungekuwa unakaa chini unatengeneza vitu vya kuongea vyenye maana, unafikiri utaongea ongea? Ni kwa sababu huna cha, yani wewe ni mwepesi, mdomo wako unafiatua tu. Naongea, unaongea, unaongea. Yaani kikao kisema nakuta umewateka nyara watu. Wako chini ya ulinzi wa maneno yako. Unahutubia taifa.
Na wengine anajikaza, ananyamaza, lakini uko ndani anaongea, anaongea ndani, anaongea ndani. Hivi umewahi kusoma maandiko yanayosema ya kwamba kila neno utakalosema utalitolea hesabu? Au ufahamu? Kila neno. Sasa kuongea sio tatizo. Mungu anasema kila neno lisilokuwa na maana. Kila neno lisilo atakalolisema mtu atafanyaje? Atalitolea hesabu. Sasa neno lisilokuwa na maana maana yake ni neno lolote ambalo halihusiki, alikuwa la muhimu kuliongelea. Unakuta watu wanaongelea watumishi wa Mungu mfano. Ni kweli hata TB Joshua na mimi nilisikia kuna watu wametoka pale wanasema huwa analala na wale wanawake. Wewe uliwahi kwenda Nigeria? Hapana. Kenya je? Sipajui. Umewahi kufika ndani ya uwanja wa ndege wa Mwalimu Nyerere, yani kuingia walau, sio kusafiri, kuingia. Umewahi? Hapana. Sasa umejuaje ya Nigeria? Nilisikia. Unataka laana. Kila neno lisilokuwa na maana atakalolisema mtu atalitolea hesabu lini? Kwani lazima uongee? Utakufa. Ikifika point ya kile ambacho una uhakika nacho unakijua, zungumza. Kile ambacho hujui, nyamaza. Unapoteza nini? Anyway, tunaendelea na vipengele vingine hapo kwenye issue ya uzima wa milele. Kwa hiyo uzima wa milele sio bahati. Huwezi kujikuta mbinguni kwa bahati. Hakuna bahati ya kwenda mbinguni. Kuna maamuzi, kuna nidhamu, kuna kujikana. Si kama unaelewa? Kitabu cha Marko sura ya 8. Marko 8. Naomba ufungue Biblia. Hii ni Sunday school, sio mahubiri haya. Hii ni Sunday school, ni darasa, ni shule. Kuanzia mstari wa 34. Marko ngapi? Kuanzia mstari 34. Umefika? Una uhakika? Kama umefika na udanganyi, nyosha mkono namna. Maana kuna wengine ukisema nyosha mkono ananyosha wakati anajua anadanganya, anatafuta au hajafungua kabisa Biblia. Okay. Sasa mshirikishe jirani yako ambaye ana Biblia. Njia moja ya kumuonesha mtu muhimu wa Biblia ni kumshirikisha Biblia wakati hana Biblia. Haya, tuendelee. 1, 2, 3. Akawaita mkutano pamoja na wanafunzi wake, akawaambia, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike na msalaba wake, anifuate. Kwa kuwa mtu atakaye kuiponya nafsi yake ataiangamiza, na mtu atakayeiangamiza nafsi yake kwa ajili yangu na kwa ajili ya Injili, huyu ataisalimisha. Kwa kuwa itamfaidia mtu nini kuupata ulimwengu wote akipata hasara ya nafsi yake? Ama mtu atoe nini badala ya nafsi yake? Maana kila mtu atakayenionea haya mimi na maneno yangu katika kizazi hiki cha uzinzi na dhambi, Mwana wa Adamu atamwonea haya mtu huyo atakapokuja katika utukufu wa Baba yake pamoja na malaika watakatifu. Maana yake kuna vigezo vya namna ya kuishi vitakavyosababisha Yesu atakapokuwa juu anapiga ile nyakua nyakua, asije akasema huyo si wewe huyo, huyo hapana. Wewe huyo hapana. Yaani kuna vigezo unapaswa kuwa navyo, kuna maisha unapaswa kuwa unayaishi ili siku ile Yesu atakapokuja na malaika zake usije ukakosa sifa. Sifa ya kwanza kwa mstari wa 34, mtu yeyote akitaka kunifuata afanye nini?
Ajikane mwenyewe. Aha, ajitwike msalaba wake. Ajitwike msalaba wake. Ndio ambacho nitaka uone hapa. Haya maneno Yesu hakuambia watu wa kanisani tu, aliwaambia hadi wapagani. Yaani hii ni general formula. Hii ni neno kwa sababu andiko, angalia maneno yanayosema hapa, anasema Yesu akawaita makutano pamoja na wanafunzi wake. Yaani maana yake hapa sio waliookoka tu, aliita hadi wapagani, hadi wale ambao hawana mpango wa kuokoka. Akawaambia yeyote ambaye ana mpango wa siku moja kwenda ninakotoka, kuishi mbingu ninayotoka mimi, kuna kigezo ambacho anapaswa kufaulu. Hawe ni mwanafunzi wa Yesu ameshafanya sala ya toba, hawe ni mwenda kanisani tu, baba alimzaa huko, mama akajikuta ni mshirika wa hilo kanisa. Kigezo kiko hapa, akitaka kunifuata ajikane mwenyewe, alafu mbili, abebe msalaba wake anifuate. Kwa hiyo ni kanuni kwa ajili ya makutano, ni kanuni kwa ajili ya wanafunzi. Usije ukasema hii ni kwa ajili ya wale ambao hawajaokoka, wale ambao wameshaokoka tayari ni tambarare. Hadi wanafunzi wanapaswa kujikana na kubeba msalaba kama wapagani kabisa. Hakuna anayeingia mbinguni kwa sala ya toba. Baada ya sala ya toba yanaanza maisha ya kujikana na kubeba msalaba. Ulifanya sala ya toba hapa na ukafanya maamuzi ya kuokoka, alafu huko ulikokuwa unakaa, nyumba unayokaa ulikuwa unalipiwa kodi na mume wa mtu. Ni kweli umeamua kufanya maamuzi ya kuokoka. Sasa hapo uwezi ukasema Mungu anajua. Mungu anajua ya kwamba sina namna nyingine ya kuishi. Unajua nikimkwaza anaweza akaamua nitoe vyombo, akaamua kutolipa, nitaathirika. Biblia inasema mtu akitaka kumfuata Yesu, maandiko hayajasema mtu akitaka kumshabikia Yesu. Unajua kuna kumfuata Yesu na kuna kumshabikia Yesu. Kumshabikia Yesu ni kusema huwa namuelewa sana, tuko pamoja Yesu. Unaelewa? Mimi shabiki number one fan of Jesus. Ila kumfuata Yesu maana yake akitoa mguu sehemu naweka wa kwangu. Akikata kona nimekata kona. Ingawa wengine wote wananyosha tu. Akisema kaa na kaa. Tupumzike masaa mawili, masaa mawili. Mtu akitaka kunifuata. Maana yake hawa ni watu ambao hawapotezi uwepo wa Mungu. Alipo Yesu wapo. Na kuna wale ambao Yesu hayupo inabidi wamuite. Baba angalia, usipotokea tutaaibika. Hao wa hivyo, hao achana nao. Tunaongelea watu ambao muda wowote Yesu akiitwa yupo, kwa sababu wanafuata nyayo zake. Alipo wapo. Mtu akitaka, kumbe ni utashi, sio bahati. Ni mtu akitaka. Kwa hiyo unaamua, je, unataka au unataka kusindikiza? Unataka Yesu alipo uwepo. Unataka. Unapaswa ukae chini ujiulize, ni kweli unataka? Kama unataka benefits za kuwa kanisani ili ukifa tukuzike, ukifiwa tukutie moyo, tukutoe rambirambi, haina shida. Ukiibiwa tukufariji. Hayo yote yanawezekana, kwa sababu kuna makanisa watu wana sababu moja wapo ya kuja kanisani ni ili akipatwa na majanga ya kijamii kanisa limtie moyo. Wasipomtia moyo anaacha kusali, kwa sababu yeye alifuata misaada, alifuata nini? Alifuata harambee. Alifuata rambirambi. Siwezi kuja tena lile kanisa. Kwa nini? Nilifiwa na mama yangu, hawakuja kuniona. Nani amekwambia hiki ni chama cha nani? Cha kufa na kuzika. Hili ni kanisa, rafiki yangu. Ulikuja mwenyewe kwa miguu yako. Hatuna mkataba tulioandikishana kwamba ukifiwa lazima tuende kwenu. Kuna ambaye tumeandikishana hivyo hapa? Sasa mbona unataka tukasirikia kwa kitu ambacho sio cha msingi? Hapa tunahubiriana Yesu, tunahubiriana namna ya kutembea na Mungu tuende mbinguni. Kuzika na kutozika inahusianaje? Nilizaa hawakuja kuniona, sawa. Swala la msingi tulikubaliana kwenye mkataba wakati una join hapa kwamba kipengele kimoja hapo ni lazima tukutembelee ukizaa. Naomba tuongee tu ukweli. Sasa kwa unakasirikaje kwamba watu umezaa wajaja? Tangia hapo wakati unashika ujauzito ulitushirikisha? Kwenye kuzaa tuwepo.
Mwambie jirani yako, zingatia mambo ya muhimu kanisani. Sasa haimaanishi kwamba hayatafanyika, utawajulisha. Kwa mfano akina mama wenzako watakutembelea. Ni kweli akina mama wanajua huo ukarimu uko ndani yao wa asilia. Kwa sababu hata yeye akizaa anapendaga atembelee. Kwa hiyo watakutembelea tu. Lakini usije ukatununia wasipokuja. Haibadilishi lolote kwa sababu ya uhusiano na malezi ya kiroho. Sio, umenielewa? Sio umepata msiba waja kutolea rambirambi. Oh, na mimi tulimchangia yule mwingine, mimi hatujachangia, hawajanichangia. Naacha, wanapendana, wanabeba, wanapendeleana wao kwa wao. Ndio nini sasa? Hii ni zako si. Ndio maana makanisa yamepoa, yana watu wajinga wajinga. Haujui kusudi la kanisa. Mtu akitaka, sema mtu akitaka. Kwa hiyo kumbe kumfuata Yesu ni kutaka. Sio bahati. Hawezi kusema hivi, Mungu akitaka nimfuate Yesu kweli kweli, nitajikuta nina kiu ya kumwaza kumfuata ghafla. Ni wewe unataka. Unataka kuwa Mkristo anayekuja kanisani na kuondoka, au unataka kuwa Mkristo anayetembea na Yesu? Uamuzi unabaki kwenye mikono yako. Kwa sababu mtu akitaka kumfuata Yesu, kama unamfuata Yesu maana yake unatembea na Yesu. Si sawa? Hebu tufanye mfano haya, njoo rafiki yangu. Weka, simama hapa. Njoo hapa. Haya, mimi nikienda wewe unifuate. Wewe nifuate tu. Unaonaje? Nilipo yupo. Geuka labda mimi nifuate wewe, endelee, nenda. Maana yake mimi na huyu ndugu tuko karibu karibu, tuko eneo moja pia. Ni rahisi nikiomba msaada wake anaweza akanisaidia. Sasa kuna watu wanamfuata Yesu na kuna watu wanahudhuria mahali ambapo Yesu anatajwa. Makanisa mengi yana watu ambao wanahudhuria mahali ambapo jina la Yesu linatajwa, ila hawamfuati Yesu. Hawatembei na Yesu, hawaendi na Yesu. Na hiyo ndo hasara kubwa kuliko zote. Kama utembei na Yesu itabidi uwe mtumwa wa mchungaji. Baba nabii atakuwa anaona watu Jumanne unakuja na sadaka kubwa kubwa, anakuwekea mkono, matatizo yako yanaisha. Kaka John. Unaona? Sasa ni mfano hai. Watu wote wasiotaka kumfuata Yesu watalazimika kuwafuata watu. Uwezo ukamfuata Yesu alafu ukawa na mashaka wakati unajua uko naye. Una uhakika hata kama atachelewa kunipa, lakini anajua nimeshamshirikisha na anaona, anafuatilia kila detail ya maisha yangu. Sema mtu akitaka kunifuata. Kwa hiyo hilo ni muhimu sana sana sana. Kuna maneno mawili yametumika pale, ajikane nafsi yake, alafu ajitwike msalaba wake. Nini maana ya kujikana nafsi? Kujikana nafsi. Kabla ya kujikana nafsi, naomba tuangalie ndani ya nafsi kuna nini. Ndani ya nafsi kuna vitu vikubwa vitatu. Jambo la kwanza, akili. Uandike vizuri, sio unakuja kutoa macho. Jambo la kwanza nini? Ndani ya kitu kinachoitwa nafsi kuna kitu. Jambo la kwanza liko ndani yake ni nini? Akili. Jambo la pili, utashi au uwezo wa kufanya maamuzi bila kuingiliwa. Utashi. Utashi ni uwezo wa kufanya maamuzi bila kuingiliwa. Mungu amemwekea mtu, kila mtu uwezo wa kufanya maamuzi bila kuingiliwa. Ndio maana Roho Mtakatifu anaweza akakuamsha uombe, alafu ukasema nimelala masaa mawili yaliyopita, Roho Mtakatifu tuelewane. Ukalala. Yes, hawezi akachukua kiboko. Eti au hawezi kusema hivi na ukata usingizi kwa lazima, ulale sasa. Hapana. Anakutera, anakuletea blanketi kabisa ili ulale vizuri. Amekusukuma ufunge, ukasikia kabisa ndani yako hata hamu ya kula haipo, lakini unalazimisha tu. Ukiona wenzako hizo nani umezitoa wapi hizo clips hizo? Hizo pale. Okay. Sawa. Naona rudi nazo. Kiukweli una njaa. Unajua kabisa ni kufunga. Ila ukianza kula hawezi kusema nimfanye atapike. Hawezi. Anakuacha ule na unamaliza, unakula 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 mpaka unajikuta umegain appetite, unaweza kula sasa. Sasa ndani ya nafsi kuna nini? Utashi, utashi. Alafu ndani ya nafsi kuna kitu cha tatu kinaitwa nini? Hisia. Hisia, hisia hasi na hisia chanya. Hisia ziko hasi na chanya. Hisia hasi ni kama masikitiko, huzuni, uchungu. Nini tena? Hasira, chuki.
Kuchukia. Aha, nini tena? Hisia. Wivu. Ila japo kwa kuna wivu pia chanya. Kuna wivu wa maendeleo. Kuna wivu wa uharibifu. Ukiona mtu amefanya chochote kizuri unajikuta moyo unakuuma kweli kweli kama Kaini. Na kuna hisia chanya. Hisia chanya ni kama furaha, amani. Aha, nini tena? Hisia. Sema tena mwenyewe, kinyume cha hasira ni nini? Alafu uzuri,
Na upendo.
uchangamfu. Aha. Sawa. Ziko chanya, ziko nyingi tu chanya, ila muda hautoshi kwa nyinyi kunitajia. Maana yake inaonekana shuleni Kiswahili mlikimbia. Tuendelee. Haya. Sasa zote hizo ziko kwenye kitu kinaitwa nini? Nafsi. Neno kujikana sasa lina maana gani? Kabla nataka nije niyaunge pamoja baada ya kuelewesha vizuri. Unajua ndio kazi ya mwalimu. Kwa hiyo nimekuelezea nafsi. Kwa nini ujikane nafsi na usijikane ubongo? Kwa nini usijikane mwili? Kwa nini kujikana nafsi? Kwa nini akusema ajikane roho yake? Hakuna bahati mbaya kwenye neno lolote la Yesu. Kwa hiyo kujikana maana yake ni nini? Kujikana maana ya kwanza ni kujinyima kilichoko ndani ya uwezo wako. Ndio maana ya kujikana. Kujinyima ambacho kiko ndani Kwa mfano, kuna mechi ya Simba saa 10, alafu kuna Injili mtaani saa 10. Na wewe ndio Simba kindakindaki wanacheza na Yanga au Yanga inacheza na Simba. Hapo sasa aliyejikana nafsi yake anakuja ataangalia marudio ya Azam, goli zimefungwaje. Ambaye hajajikana nafsi yake, we anasema wanao wanapanga ratiba vibaya, wanapanga muda ambao haupo, wanazidisha ibada. Mambo mengine tuwe na ustaarabu. Lazima Mungu ni wa utaratibu bwana. Tunamsingizia Roho Mtakatifu tu hapa. Hivi unajua kuna mchungaji anaweza akamaliza ibada mapema ili akaangalia mechi. Yaani asifikishe neno la Mungu katika kiwango kinachotakiwa ili amalize ibada haraka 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 ili akaangalie mpira. Akaangalie marudio ya wiki nzima ya tamthilia. Sasa kujikana, narudia tena, neno kujikana sio neno kubwa kama unavyochukua, ni kujinyima kilichoko ndani. Sema kujinyima kilichoko ndani ya uwezo wangu. Point ya msingi ni hili neno kujikana nafsi, kwa Kiingereza nasema to deny yourself. To deny yourself, kujikataria mwenyewe. Kujikataria. Kujikataria. Sasa tunaunganisha sentensi nzima. Nini maana ya kujikana nafsi? Maana ya kwanza ni kujinyima kile ambacho akili yako ina uwezo wa kupata. Tunakwenda sawa sawa? Kujinyima kile ambacho akili yako ina uwezo wa kupata. Mbona uandiki sasa? Kujinyima kile ambacho akili yako ina uwezo wa kupata. Kumbuka nafsi, ndani ya nafsi kuna nini? Kuna akili. Au kwa lugha nyingine, kujinyima ambacho kiko ndani ya uwezo wa akili yako, ambacho unajua sio sahihi au kiko kinyume na mapenzi ya nani? Ya Mungu. Kujinyima kitu ambacho kiko ndani ya uwezo wa akili yako au akili yako inakimudu, ambacho hakiko sawa na mapenzi ya Mungu au hakiko sahihi. Yako mengi ambayo akili yako inayaweza, rafiki yangu, lakini ukiyapima, je, Mungu anataka ni sahihi nikifanya kwa mujibu wa neno? Je, ndo njia sahihi aliyoweka Mungu kufanya hivi? Haya, maana ya pili ya kujikana nafsi ni kujinyima ambacho hisia zako zinataka. Kujinyima kile ambacho hisia zako zinataka, ambacho kiko kinyume na neno la Mungu au kinyume na Mungu anavyosema na neno lake. Kujinyima kile ambacho hisia zako zinataka, hisia zinataka, lakini kiko kinyume na nini? Na neno la Mungu. Kuna wakati jamani, hisia hizi Kila mtu ana hisia. Kila mtu ana hisia ya upendo. Upendo ni hisia ambayo ipo. Hadi majambazi wana upendo, unajua. Wale walioangalia angalia movie unaweza kukuta jambazi anaua watu wengine wote, lakini anakwenda kumuokoa binti moja asiuawe. Mpaka kupitia huyo binti na yeye anakuja anapigwa risasi akiwa kwenye harakati. Yaani kuna mtu naye kampenda, yani ingawa na yeye anaua wengine bila kuangalia. Lakini kuna kabinti kamemuingia moyoni. Kwa hiyo na wengine wameshagundua kwamba unyonge wake huko hapo, wanamteka yule binti. Anajileta mwenyewe. Najiuliza huyu jamaa ni professional. Imekuwaje? Ana hisia. Yaani ukiondoa ule kule kuwa bado kuna nafasi ya hisia. Sasa ndivyo ilivyo kwetu pia. Hawa watu wote unaowaona hapa, nikiwemo na mimi, tuna hisia. Kuna wakati hisia zinaweza zikakuelekeza kwenye kitu ambacho hakipo. Hisia hasi. Unajua kabisa kwa mujibu wa neno la Mungu sio sawa. Lakini shetani anakuambia si utatubu. Si utatubu. Kweli ukitii alafu ukatubu, umeferi, hujajikana nafsi yako. Umetii nafsi yako alafu baada ya kuona umekamatwa unakuja mbele za Mungu, Baba niko hapa. Ulipaswa kuikana nafsi yako. Hiyo ndio maana ya kujikana nafsi yako. Maana ya tatu ya kujikana nafsi yako ni kujinyima kitu kilichoko ndani ya utashi wako ambacho ni kinyume na neno la Mungu. Kujinyima chochote ambacho kiko ndani ya utashi wako kilicho kinyume na utashi wa Mungu au neno la Mungu. Viko vingi. Kuna wakati mtu anaweza akakuchokoza, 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 na unajua kabisa matusi nayajua. Lakini sasa ukiwaza, namwakilisha Yesu. Fanyeje mimi? Shetani anakuambia mpe moja. Unabidi ujikane nafsi yako. Hilo yani nimetukana, ninaangalia hilo, nimepigwa, ninapigwa na mtoto. Kwa mfano mtu anakupiga kibao alafu unamudu. Shetani anakuambia huyu anakuweza. Si ngumi moja chini. Sasa utashi upo ya kwamba una ili kofi kweli. Mpaka ni ngumi ulishaikunja mpaka najikana nafsi yangu. Mtumishi wa Mungu Kenneth Hagin kwenye kitabu chake kimoja kinaitwa Love the Way to Victory. Love the Way to Victory. Au Kiswahili kinaitwa Upendo Haushindwi, Haushindwi Kamwe. Upendo Haushindwi Kamwe. Ni kitabu kadogo ka shilingi 1000. Kanapatikana pale kwa Mwingira pale nafikiri na kwingine. Anaeleza ya kwamba kuna siku alikuwa na kanisa kama hapa, alafu kuna kanisa jirani. Kwa hiyo ni makanisa mawili yako karibu karibu. Sasa siku moja anaendesha gari akamuona mchungaji wa lile kanisa lingine jirani, akafika akafunga breki, akashusha kioo, akasema, "Oh, Bwana Yesu asifiwe mtumishi wa Mungu." Akamsalimia kwa upendo tu. Yule mchungaji akasema, tena nilikuwa nakutafuta siku nyingi. Akamkwida. Unajua uko kwenye gari umekaa, alafu mchungaji mtu anakuida kutokea nje. Nini tena baba? Kaa kimya mjinga wewe, unaiba washirika wangu, unahamisha watu wangu. Nilikuwa nakutafuta sana. Leo tutaona. Uwezo uko unajifanya amemkunja. Wewe jaribu kufikiri umekwenda kumsalimia mtu kwa nia njema, unapita kakukunja. Anadai unaiba nini? Washirika wake. Anasema alisikia hasira, alisikia alivyonikunja, akashika kule chini akachukua spana. Wakati anataka ainue ampe mmoja ya kichwa, ghafla Roho Mtakatifu akamwambia, magazeti ya kesho, mchungaji amua mwenzake kwa spana, mchungaji amjeruhi mwenzake. Akasema nikaweka chini mwenyewe spana, huku nimekunjwa, nikaweka chini. Nikamwambia, ndugu yangu, sisi huwa tunaombea makanisa yote, hata kanisa lako tunaliombea, tunaombea makanisa yote yanayohubiri habari za Yesu, tunawaombea. Siwezi kutendea ila, sio mtu mbaya, mimi nakuombea, ni mtu mwema, siko kama unavyosema.
Mungu ni shahidi. Wakati anaendelea kuongea maneno, yule ndugu akaachia mikono, akaanza kulia, akapiga magoti chini. Ni kweli tunawasikiaga mnaomba. Sasa jiulize sasa, angekuwa amempa spana. Sema kujikana nafsi. Sio kama unaelewa. Kuna wakati unaweza kuwa ofisini alafu ukaona mtu amekukunja, yani kwa namna alivyokufanyia ni sawa na alikeretiagi ni pale. Alafu spana unaojua iliko. Ni swala la kukuta spana tu mwende sambamba, sio? Umepata picha? Lakini sasa utakachokifanya hakitakuwa na matokeo. Kitabu cha Yakobo sura ya kwanza nafikiri tena inasema hasira ya mwanadamu haitendi haki ya Mungu. Kwenye mazingira kama hayo utakachokifanya unafikiri basi umefanya kitu cha maana? Huwezi ukaamua vizuri ukiwa kwenye mazingira ya hasira. Hasira ni hisia nzuri tu, kwa sababu hata Mungu mwenyewe Biblia inasema ndipo hasira ya Bwana ikawaka. Na Mungu mwenyewe ana hasira. Unaelewa vizuri eh? Hivyo nimemwaga ghadhabu yangu. Mungu anaghadhabika ujue. Kwa hiyo sio jambo la ajabu kuwa na hasira. Sema ile iliyopitiliza mpaka ungeweza kuokota spana na kupasua mtu, hiyo ni yako. Yakobo 1 ngapi? Hamjafika? Hasira ya mwanadamu haitendi haki ya Mungu. 1:20. Hasira ya mwanadamu haitendi haki ya Mungu. Kwa hiyo chochote ambacho utakifanya chini ya influence ya hasira, hasira ndio imekumotivate kufanya. Kwa mfano mtu anaweza akakusingizia au akakuonea, ukasema sasa nakwenda kummaliza sasa. Ameanza yeye namaliza. Inawezekana kwenye kumaliza kwenyewe sio kama umemsingizia, umesema ukweli wote. Kila kitu ni ukweli. Umesema namuanika hadharani na yaweka yote mbele za watu, dunia imjue vizuri. Au bosi ajue, si ameyataka mwenyewe. Sasa mimi na rekodi zote, tarehe 20 alikula rushwa, tarehe 32 akafanya hivi. Kama kweli wewe ni mtu mwema, kwa nini ukuripoti tangia hapo bila kuchokozwa? Tunakwenda vizuri? Hii ndio inaitwa kushinda ubaya kwa wema. Sio kama unanielewa? Sisi watu wa ufalme huu, ufalme wetu, kazi yetu ni kushinda ubaya kwa wema, sio kulipa ubaya kwa ubaya. Kwa namna ya kawaida unaweza kabisa ukagusa mahali na mtu ukamfyatua vizuri. Lakini swali linalokuja, angekuwa ni Yesu. Tabiri nani kakupiga? Wewe ungeweza rafiki yangu? Huku unajua kabisa lazima nife tu. Kwa hiyo nakupa hata ngumi, sinajua mtaniua tu hata hivyo. Pote habari bwana, walau na mimi ubaki na alama. Ungekuwa ni wewe? Wewe ungefanya hivi. Hizi nakuelewa. Anakutemea mate, unamtemea makohozi. Si unajua mwisho wa siku atakuua tu. Ndivyo wengi mnavyofanya sasa, msijifanye mnacheka hapa. Hakuna kitu cha kucheka hapa, mnapaswa kusikitika. Kwa viwango vya Mungu vya utakatifu, utoboi. Kwa sababu mtu akitaka kumfuata lazima ajikane nafsi yake. Lazima ajinyime kile ambacho hisia zake zinataka. Ajinyime kile ambacho akili yake inataka ila kiko kinyume na mapenzi ya Mungu. Ajinyime kile ambacho utashi wake, maamuzi yake yanataka ila kiko kinyume. Hadi hapo umenielewa vizuri? Imeeleweka vizuri eh? Kipengele cha pili kilichozungumzwa pale ni kujitwika nini? Msalaba. Kuna kujikana nafsi na kuna kujitwika msalaba. Watu wengi wamekuwa wakitumia hili neno kujitwika msalaba kwa maana nyingi nyingi ambazo mimi siamini kama ni hizo. Kuna mwingine akisema kujitwika msalaba ni kuwa na watu ambao labda mtu amekukosea, unaishi naye tu, unasema nitafanyaje sasa? Ndio msalaba wangu huyu. Huyu mwanamume niliye naye ndio msalaba. Mke wangu ni msalaba wangu, sasa nitafanyaje? Huo sio msalaba. Kujitwika msalaba kwa lugha nyepesi ni kuishi ukiwa na ufahamu ya kwamba wewe ni zao la kazi njema ya Yesu.
Wewe ni zao la kazi njema ya Yesu na haupaswi kuishi kama wengine ambao msalaba hujawanunua. Hiyo inaitwa kujitwika nini? To live in the consciousness of what Jesus did on the cross for you. That you are a product bought by the cross, bought by the blood. Wewe ni bidhaa iliyonunuliwa kwa kazi ya msalaba. Kwa hiyo huwezi ukaishi kama yeyote mwingine ambaye gharama haikutumika kumnunua. Huko ndio kunaitwa kujitwika nini? Msalaba. Sio kujitwika watu. Inaeleweka vizuri eh? Wengine wanasema ni kukubali kuteswa kwa ajili ya Yesu. Kwamba kujitwika msalaba ni kukubali kushiriki mateso ya Yesu. Inaweza pia ikawa na maana hiyo. Hiyo maana naikubali hata mimi. Lakini maana kuu ya kwanza ni kujua kwamba wewe ni zao la msalaba. Alichokifanya Yesu huwezi ukakiharibu kwa sababu ya chochote. Huwezi ukamkosea Mungu au ukamdhalilisha Yesu wakati unajua gharama iliyotumika kupata. Umeelewa vizuri? Lakini maana ya pili ndio hiyo sasa, ya kwamba hata ukiteswa kwa sababu ya kusimama upande wa Mungu, sawa. Wewe huwezi kwenda msalabani ukafia watu, lakini warao unaweza ukajua alivyovumilia kwa ajili yako. Unaweza na wewe ukalipa kidogo kati ya alichofanya Yesu kwa ajili ya Yesu. Umeelewa vizuri? Kuna andiko linasema kwa maana tukitukuzwa pamoja naye tuwe tayari hata kuteswa pamoja naye.
Sura ya 4 mstari wa 20 wa Filipi.
Tukitukuzwa pamoja naye. Tukitukuzwa pamoja naye
Ni sura ya kwanza mstari wa 29. Tumepewa si kumwamini tu, lakini hata kuteswa.
hata kuteswa. Na kuna hiyo, lakini kuna ile kwamba tukitukuzwa pamoja naye tuwe tayari pia hata kuteswa kwa ajili yake au kuteswa pamoja naye. Nitafutieni hilo andiko. Sawa, hilo ni sawa nalo, lakini sio hilo nalolitafuta. Tuendelee kidogo. Anyway, ukilipata utanidokeza. Kwa maana tukupokea nini? Aha, hii ya Wafilipi ndio ulioisema wewe, ambayo inasema maana mmepewa kwa ajili ya Kristo, si kumwamini tu, ila na kuteswa kwa ajili yake. Wafilipi 1:29. Filipi 1:29. Sio tu muamini Yesu. Sasa ukishamwamini Yesu umemaliza. Kuna wakati unalazimika kuteseka kwa sababu ya nani? Kwa sababu ya kusimamia viwango vya Yesu. Wenzako wote wanaiba mtihani isipokuwa wewe. Hawawezi wakakuelewa. Inawezekana maana wewe ni msaliti. Wenzako wote ofisini wanaiba hela, wamekubaliana. Halafu wewe peke yako unasema siwezi kugusa. Unafikiri utakuwa mtu wa namna gani kuanzia wakati huo? Adui wao wote, sio? Lakini maandiko yanasema uwe tayari. Petro wa kwanza 3:17. Petro wa kwanza 3:17. Petro wa kwanza 3:17. Maana ni afadhali kuteswa kwa kutenda mema, ikiwa ndiyo mapenzi ya Mungu. Ikiwa kwa hayo, yani umeteswa kwa sababu ya kusimamia cha Mungu. Ni afadhali kuteswa kwa sababu ya nini? Kutenda mema. Ikiwa hayo hiyo kitu kilisababisha ukateswa, ndio mapenzi ya Mungu, kuliko kwa kutenda nini? Mabaya. Ni bora uteswe, ni bora uchukiwe kwa sababu ya kusimamia viwango kuliko kukubaliwa, kusifiwa, wakati unajua kabisa umevunja cha Mungu ili ujipendekeze kwa watu. Tunakwenda sawa sawa. Yesu apewe sifa. Sasa kwenye maisha hizi hali ziko nyingi. Petro wa kwanza 5:10. Petro wa kwanza 5:10. Petro wa kwanza 5:10. Na Mungu wa neema yote aliyewaita kuingia katika utukufu wake wa milele katika Kristo, mkiisha kuteswa kwa muda kidogo.
Yeye mwenyewe atawatengeneza na kuwadhibitisha na kuwatia nguvu. Simeeleweka? Na Mungu wa neema yote aliyewaita kuingia katika utukufu wake wa milele katika Kristo, mkiisha kuteswa kwa muda kidogo, yeye mwenyewe baada ya mateso yote, baada ya kufanyiwa figisu zote, atawatengeneza, atawadhibitisha na kuwatia nguvu. Sasa wokovu sio imani ya ukiona mambo yamekuwa mengi unashusha viwango ili watu wakuelewe au ili uepuke watu walikuwa tayari hadi kufa kwa ajili ya imani hii. Wewe sijajua sana kama tutafika kwenye kufa kwa ajili ya Yesu, ingawa inawezekana muda huko tunakokwenda huko mbele. Huenda tutafika mahali hapo ambako kabla Yesu hajarudi kuna sheria, taratibu zitawekwa ambazo zitakuwa zinawaumiza wale ambao wameamua kumshika Yesu kweli kweli. Unaweza ukaenda gerezani, unaweza ukauawa, unaweza ukatendewa mambo ya ila. Ukisimamia kweli ya Mungu unashangaa magaidi wamekuja kujilipua kanisani kwako. Yote hayo yanafanywa kwa sababu wewe ni wa Kristo. Biblia inasema lakini akiteswa kwa sababu ni wa Kristo na hesabu kuwa nini? Hilo andiko liko sehemu gani? Akiteswa kwa kuwa ni Mkristo au ni wa Kristo. Hilo andiko liko sehemu gani jamani?
Waebrania 11:25.
11? 11:25. Inasemaje nisomee? Ebrania 11:25.
24 inasema kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima
Kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima akakataa kuitwa mwana wa binti Farao.
akakataa kuitwa mwana wa binti, akaona ni afadhali kupata mateso pamoja na watu wa Mungu.
Akaona ni afadhali kuteswa, kupata mateso pamoja na watu wa Mungu. Aya 25.
25 ndio ile 26, akihesabu ya kuwa kushutumiwa kwake Kristo ni utajiri mkuu kuliko hazina za Misri.
Asio hiyo. Lakini mkiteswa au akiteswa kwa kuwa ni Mkristo na aone kuwa ni thawabu. Kuna andiko linasema hivyo. Nimeshindwa kukumbuka ni wapi, lakini najua lipo. Acha nijaribu kutafuta sasa, niombe msaada wa Google. Ni andiko la muhimu kwa sababu tumejenga Ukristo fulani hivi ambao wa mayai mayai. Mtu akiachwa na boyfriend anaacha Yesu. Persecuted because he's a Christian. Nipe mic nyingine.
Waraka wa kwanza wa Petro 3:14.
Eh?
Waraka wa kwanza wa Petro
Waraka kwanza wa Petro.
4:15 16.
Hebu wewe 3:14 anasemaje? Inasema hivi.
14 anasema lakini mjapoteswa kwa sababu ya haki mna heri.
Okay, hiyo ya Petro wa kwanza 3 ngapi? Sema kwa haraka.
Waraka kwanza Petro 3:14.
Inasemaje?
Lakini mjapoteswa kwa sababu ya haki, mna heri.
Lakini mjapoteswa kwa sababu ya haki mna heri.
Mna heri.
Neno mna heri ni mmebarikiwa au mna baraka.
Waraka wa kwanza wa Petro
Msiogope kutisha kwao wala msifadhaike,
Msiogope kutisha kwao wala msifadhaike,
bali mtakaseni Kristo mioyoni mwenu.
bali mtakaseni Kristo mioyoni mwenu. Haya, nisomea kwako. Waraka wa kwanza wa Petro ngapi?
ni 4:15.
4:15 16.
Inasemaje?
Maana mtu kwenu
Maana mtu wa kwenu asiteswe kama muuaji au mwivi au mtenda mabaya au kama mtu ajishughulishaye na mambo ya watu wengine.
Aha. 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 Sawa.
Lakini ikiwa kwa sababu ni Mkristo, asione haya, bali amtukuze Mungu katika jina hilo.
Aha. Sawa. Kama umeteswa kwa sababu tu ni Mkristo, umeteswa kwa sababu ya imani yako kwa Yesu, umeteswa ofisini kwa sababu umesimamia viwango kama mtu aliyeokoka, Biblia inasema usione aibu, furahi, take it easy. Wewe sio wa kwanza, unaishindania imani hapo, unamwakilisha Mungu na mbingu zinakufurahia. Imeeleweka?
Hiyo ndio nilikuwa naitafuta sasa. Kwa hiyo imeeleweka maana ya kubeba msalaba. Kuna kujikana nafsi na kuna kubeba msalaba na kumfuata. Ndugu zangu, kwenye kujikana nafsi, kwenye ishu ya hisia kuna vitu kama vitatu au vinne kadhaa. Cha kwanza, yani viko vitu kadhaa ambavyo vimejificha kwenye eneo la nafsi, kwenye eneo la hisia. Nilikuvigusa mwanzo, hata niviseme tu ili na wewe uviangalie. Moja kati ya vitu ambavyo vinajifichaga kwenye hisia, cha kwanza ni dini au imani. Dini au imani. Ndio maana mtu anaweza kabisa akajua Biblia inasema msijitengenezee sanamu za kuchonga na kuzisujudia, lakini ukigusa anakuambia unaona unatukana dini yetu. Lakini iko wazi. Iko wazi kwenye Biblia, waombezi ni Yesu na Roho Mtakatifu tu anayeweza kuombea watu walio hai duniani. Wa kwanza ni Yesu. Ibrania ngapi? 7:25. 7:25 ya kwamba ni muombezi, anatuombea Yesu. Ni sawa? Lakini sio hapo, hata waraka kwanza Yohana 2:1 mstari wa kwanza na wa pili. Waraka kwanza Yohana sura ya 2 mstari wa kwanza na wa pili. Watoto wadogo nimewaandikia ili msitende dhambi, lakini kama ikatokea mtu ametenda dhambi, tunaye muombezi kwa Baba, ndiye Kristo Yesu mwenye haki. Umeona? Lakini sio hapo, Warumi 8:26-27 inamtaja muombezi mwingine ambaye ni nani? Roho Mtakatifu. Anatuombea kwa kuugua kusikoweza kusemekana. Alafu muombezi wa tatu ni watakatifu ambao wako hai duniani, sio waliokufa. Hakuna eti Mtakatifu Peter niombee, Mtakatifu Antonia. Wewe jidanganye mwenyewe tu, sijui yuko wapi muda huu, ni mwanadamu. Kama alitoboa au kutoboa hatuwezi kujua, huo mtihani haujavunja mpaka siku ya mwisho tutajua alitoboa alikwama. Ila Yesu tunajua, Roho Mtakatifu tunajua. Lakini watakatifu pia walioko duniani wanaweza kutuombea, maanake waliomwamini Yesu wanaweza kuwaombea wengine. Maandiko yanaeleza kabisa ya kwamba basi ndugu tuombeeni. Paulo anasema mara nyingi tu, tuombeeni ili tuokolewe na mikono ya watu wabaya. Umeona sehemu nyingi za niombeeni, tuombeeni. Tena alikuwa anawaomba kabisa washirika wamuombee wakati yeye ndo amewahubiria Injili. Niombeeni ili niweze kunena lile neno la Mungu kwa ujasiri. Kwa hiyo kuna kuombeana sisi kwa sisi tuliookoka. Mimi naweza kanishirikisha mambo yangu nikakuombea na wewe ukaniombea. Hiyo ipo. Lakini utoke hapa Mtakatifu Julius Nyerere niombee. Si una matatizo ya akili wewe? Ila sasa ukimwambia nitafutie kwenye Biblia anasema ni wapi? Hawezi kupata. Lakini ni utaratibu wa kanisa letu. Sasa dini ikimuingia mtu anaacha hata kufikiri. Hawezi akisema acha akili ikakaa wazi ili atafute ukweli auone. Hataki. Anakuambia hakuna, hakuna, sitaki. Sitaki kusikia. Niache, nimeshaamua. Jamani tulia usome mwenyewe. Ah, sawa. Dini ni hatari. Dini inafanya watu wanajilipua katikati ya soko, wanakufa na watu wanafikiri wanakwenda mbinguni. Mtu anakuja na mabomu, anakuja katikati ya soko, anaminya buu, anakufa nao watu wa watu. Ametokea peponi kwa mujibu wa akili zake mbovu. Sisi unaelewa kusema? Hivyo nakukumbuka kule kuna tukio lilitokeaga Mbagala, makanisa yakawa yanachoma. Hilo tukio lilianza kijingajinga. Ni watoto walikuwa wanabishana. Watoto wa dini fulani wakamwambia mtoto wa dini nyingine, hii ukiigusa sijui au ukitupa ukidondosha chini kitabu chetu, ukikitupa chini unachanganyikiwa. Dogo akasema sio kutupa tu chini, naweza hadi kukojolea kabisa na sio lolote. Akasema haya jaribu, akatupa chini hajaa lolote. Akafungulia tenki. Wakaenda kushtaki. We ndio chanzo cha makanisa kuanza kuchoma kule Mbagala. Unaelewa ninachosema eh? Dini. Moja kati ya vitu vinavyokamata kwenye hisia za watu ni dini. Kingine ni itikadi, ambazo kwenye itikadi tunaweza kuweka siasa, mpira, sijui kingine kinaweza kaingia hapo ni nini. Lakini siasa, mpira, yani Simba akifungwa kuna mtu anaanza anajuta. Sasa si wafukuze makocha.
Wewe mchezaji anajua tunavyoumia huku mtaani. Utafikiri unalipa mshahara. Utafikiri timu unaisa wewe ndio mtoto wa Mo. Kuna mtu anaelewa kuna siasa pale. Unakuta mtu yani ameingiwa na itikadi za siasa, hata kama Chadema akifanya vizuri hawezi kusema aisee kwenye jimbo lake anafanya vizuri, bonge la mbunge. Sasa hakuna mpinzani huyu anafanya nini, hakuna kitu. Kama ni CCM amefanya vizuri, sasa hakuna lolote. Ili mradi tu sio wa upande wake. Nafikiri mmenielewa ninachosema. Itikadi inatosha kwa sasa. Huo ni upande wa nini? Hisia, kujitwika msalaba na mambo mawili makubwa nimeyazungumza kwenye yale maandiko. Kujitwika msalaba, kujitwika nafsi yako na kujitwika msalaba. Kwa hiyo ondoka naye mambo makubwa mawili. Kama unataka ile siku usije ukabeti. Unajua kama unaishi kiholela unabeti. Wale wanaobeti wanajua kabisa unaweza ukasema leo Manchester anamfunga Watford. Usiseme hivyo kirahisi, dakika 90 hazijaisha. Unaweza kushangaa anaongoza hadi dakika ya 80, mara dakika ya 90 wamesawazisha. Dakika 5 za nyongeza 2. Aya. Unajiuliza kabisa amezidiwa kila kitu. Possession 89-11. Magoli 2-1, kafunga huyo mwenye aliyecheza sana mpira. Ndio maisha yalivyo pia. Sasa maisha yako ya umilele usiyafanyie kamari namna hiyo. Useme tu hivi, mimi nikikaribia kufa nitaanza kutubu. Utakaribia kufa lini? Kuna watu wanakuwa ni wazima kabisa, analala amki. Kuna mtu anapanda kwenye siti anasema acha nijiegeshe kidogo. Wakija kutikisa wameshaondoka. Mbinguni hatuingii kwa bahati. Narudia, wote mlioko hapa nisikilizeni. Mbinguni hatuingii kwa bahati. Yaani mbinguni unaingia huku unajua. Ndio maana Paulo alikuwa anasema imani nimeilinda. Hebu tutafute hilo andiko. Imani nimeilinda.
Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 2.
Haya, Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 2. Imani nimefanyaje? Nimeilinda. Vita. Yaani maana yake Paulo hakusema nimejishangaa nimejikuta niko mbinguni. Timotheo wa pili 4:7. Tuanzie mstari wa kwanza labda tapata ladha vizuri. Na kuagiza mbele za Mungu na mbele za Kristo Yesu atakaye wahukumu walio na waliokufa kwa kufunuliwa kwake na kwa ufalme wake. Lihubiri neno. Umesikia maneno? Uwe tayari wakati ukufaa na wakati usiokufaa. Karipia. Kemea. Onya kwa uvumilivu wote. Kwa hiyo kuna namna ya kuonya. Unaonya kwa uvumilivu na unaonya kwa mafundisho. Kwa uvumilivu na mafundisho. Kwa hiyo kila fundisho likija ni Mungu amekuonya. Kwa hiyo kama kuna sehemu nati zilikuwa zimelegea, kila ukisikia kitu kama hiki kuna kaza. Tuko pamoja? Maana utakuja wakati watakapoyakataa mafundisho yenye uzima, ila kwa kuzifuata nia zao wao wenyewe watajipatia walimu makundi makundi, kwa kuwa wana masikio ya nini? Ya utafiti. Nao watajiepusha wasikie yaliyo ya kweli na kuzigeukia hadithi za uongo. Bali wewe uwe na kiasi katika mambo yote, vumilia mabaya, fanya kazi ya mhubiri wa Injili, timiliza huduma yako. Kwa maana mimi sasa namiminwa, na wakati wa kufariki kwangu umefika. Unaona jamaa? Alafu asemi nikifika mbinguni nitajua kama nitaingia au siingii. Anasema hivyo. Angalia mstari wa 7. Nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. 8. Baada ya hayo nimewekewa taji ya haki ambayo Bwana mhukumu mwenye haki atanipa siku ile, Wala si mimi tu, bali na wengine walio kwenye ibada hii leo wote, bali na wote pia waliopenda kufunuliwa kwake. Kwa hiyo unaweza ukajua ukiwa bado hapa kwamba nakwenda au siendi. Kwa hiyo usijitie moyo, usijifariji. Unajua ni siri Mungu, unajua mambo ya Mungu ni siri. Acha ujinga huo wewe. Unajua hakuna anayejua maisha yako kuliko wewe. Mungu anajua na wewe unajua. Yaani kabla ya Mungu kuletea ufunuo kwamba wewe unapaswa kutubu na kubadilika, wewe mwenyewe unajua kwenye simu yako una chat nini. Mwangalie jirani yako kwenye simu yako. Mwambie kwenye simu yako. Mwambie ukiingiaga Instagram unakwendaga wapi? Mwambie Facebook kule je. Alafu na lile group la chuo lile na wanafunzi wa form 4 lile la mliosoma shule fulani. Yanaweza kukuta mtu yupo hapa yuko kwenye group la kutumiana picha za ex. Lakini Jumapili yuko ibadani. Sasa sio kwamba ampendi Mungu, ni mzigo umemwelemea. Ni dhambi imemzinga upesi. Anampenda Mungu ndio maana hata leo kaja. Analeta mchezo na shetani wewe. Kuna mtu mmoja nilikutana naye, nilikwenda kuhudumu mahali. Nilipokutana naye akanishangaza. Akasema, mtumishi wa Mungu, mimi nimeokoka. Nina miaka 2 kanisani. Nampenda Mungu. Lakini kila wakija wadada hapa mbele kuanza kuimba, mimi sisikilizi wimbo. Naanza kuangalia hata akikuwa amevaa kiasi gani, nitajitahidi walau nione hata paja. Au nitajitahidi labda nione sura. Alafu nikitoka hapo na kwenda bafuni najichua ibadani. Alafu akimaliza anakuja anakaa ibadani. Sasa haya mambo yapo. Wapo watu, sema tu ni vile makanisa mengi yametengeneza watu wanafiki wasiotaka kubadilika. Kwa hiyo mtu anaona kusema kitu kama hiki, anaona watanionaje? Watakuonaje? Kwani ukiwa unakwenda motoni tutakuonaje? Sio tutakuona waziwazi ujue. Yaani siku ukiwa unakwenda motoni tutakuona huyo huyo huyo. Sasa zamu inayofuata ni ya Dickson Kabigumila. Siku hiyo hakuna cha mchungaji, hawatumii mchungaji. Anayefuata ni mwanadamu aitwaye Dickson Kabigumila. Dickson Kabigumila, pita mbele. Fungua vitabu. Kitabu cha kabla cha uzima ndio kinakuwa cha mwisho. Matendo. Ya anajitahidi. Ya ana makosa mengi. Sema tu kuna siku kuna ndugu mmoja aliomba hela akasema sina wakati anayo. Basi tu hilo ndio moja. Sasa okay, tuachane hapo. Kitabu cha kazi ya Mungu amefanya fanya. Ya amefanya, ametengeneza wachungaji na ndio. Haya, tumalizie kwenye kitabu cha uzima sasa. Tafuta jina lake, herufi D. Baba ayumo. Angalia vizuri, alikuwa mchungaji wa ABC. Haya mambo yasikie kama tunafanya utani, ila siku ya kukuta siku ile utajua ya kwamba ulipata nafasi ya kujiandaa. Unajua, yani tukiongea hivi kama tunatania, ila bahati mbaya ni kwamba wengi hamjui kwamba muda huu hata hapo unaweza ukafa. Muda huu Yesu anaweza akarudi. Ghafla ukashangaa viti vimebaki vitupu, kuna watu nguo, unaona tu nguo, uone unamuona wanapitiza kwenye bati hivi. Oh my God. Hizi habari zisikie. Yaani wewe ukiwa ni yule aliyenyakuliwa haina shida. Ila kama utakuwa yule aliyebaki. Yaani unajua unakuja kusikia wanakuja kuleta uongo. Wewe Harien wamewanyakua, Hariens viumbe vya ajabu vimewanyakua, wamepotea kama walivyopoteza ndege ya Malaysia. Kuna watu wamepotea kama tumegundua ni Hariens. Wewe unaijua Biblia unajua mbona sijaona hata mmoja mtenda dhambi aliyekwenda. Mbona wote ni wale, huyu alikuwa na bidii ya kuhubiri Injili, huyu alikuwa tayari kwa lolote, huyu alikuwa sasa hakuna cha alien hapo. Unaweza ukaelewa hiyo siku itakavyokuwa ndefu, hiyo wiki ya kwanza, mwezi wa kwanza bila kuwaona watu unaojua wamekwenda mbinguni. Funika macho kila mmoja. Inamisha kichwa chako. Baba, ninakushukuru kwa sababu Sijawahi kuacha kusema neno lako kwa uaminifu. Sijawahi kusema kitu ambacho watu wanapenda wasikie. Umenipa ujasiri wa kusema kweli yako bila kuzunguka. Na ndo kanisa ulionipa kutengeneza. Umenipa kuandaa watu kwa ajili ya uzima wa milele na kwa ajili ya ujio wako wa pili. Yesu ulisema utarudi kama mwizi. Kama vile umeme unavyoonekana upande wa mashariki, ghafla ndivyo itakavyokuwa kwa kuja kwa mwana wa Adamu. Ulisema kama ilivyo kufumba na kufumbua, the twinkling of eye, tata utatokea. Bwana, ninachokijua sijui ni lini unarudi, lakini kila siku inayoongezeka mbele tumekaribia sana, tunazidi kupunguza siku kuelekea siku ya kuja kwako. Lakini mbali ya kuja kwako tunakaribia kufa kwa yeyote ambaye muda wake utakuwa umeisha, na tunatofautiana kuondoka. Bwana, wako watoto wako mbele zako, ninakuruhusu upite kwenye mioyo yao, funua ukweli kuhusu wao, funua uhalisia wa mioyo yao, funua utu wao wa ndani. Usimruhusu yeyote ambaye anapaswa kuokoka akapata ujasiri wa kukaa kwenye kiti wakati saa yake ya wokovu imefika. Ninaitia nguvu zako Roho wa Mungu. Shuhudia kwa habari ya dhambi, shuhudia kwa habari ya haki na hukumu. Sema na binti, mama, kaka, dada aliyeko hapa ambaye ndani yake wokovu haumo. Inawezekana aliwahi kuokoka akiwa sekondari, lakini katikati ya maisha ya dhambi, na anajitia moyo kwamba nishawahi kuokoka, lakini anajua ukirudi hawezi kwenda. Ninaomba Bwana sasa, sema na moyo wake, sema na yeye, sema naye, sema naye, sema naye, sema naye. Ninakemea roho za uoga wa kuogopa watu, nafukuza hofu za wanadamu, nafukuza kila kitu ambacho kingemzuia mtu asiokolewe. Sasa ni saa ya wokovu, ni wakati uliokubalika, ni wakati uliokubalika. Yesu, ninakuomba mjalie huyu mtu ambaye leo ni siku yake ya wokovu awe tayari kuokoka. Tukiwa tumeinamisha vichwa wote namna hiyo, wewe ambaye unajua kabisa unataka Yesu akuokoe, umeishi maisha ambayo sio sawa, na unataka sasa kwa dhati, umeamua kama Yesu alivyosema, mtu yote akitaka kunifuata, akitaka. Sasa leo umeamua, umetaka, umeamua kutaka sasa, sio kwenda tu kusindikiza, umeamua kutaka, umetaka kumfuata Yesu, umetaka. Sio ile ya kumfuata kaka, dada, mama, si rafiki yangu alinialika. Ninataka kumfuata Yesu, niko tayari kulipa gharama na kumfuata. Niko tayari kujikana. Niko tayari kubeba msalaba wangu mpaka Yesu ajapo. Niko tayari kuanza safari ya kwenda mbinguni. Wewe ambaye unasema hivyo kwa moyo wote, ninakuomba inua mkono wako ulipo, tuombe pamoja. Wewe unayesema namtaka Yesu aingie ndani yangu, usiogope mtu. Sio kasema watanionaje. Kila mmoja anabeba furushi lake siku ile. Hata kama uko kanisani hata miezi miwili, ulikuja ulikaribishwa, umeshakuja ibada hata tatu nne, lakini unajua huo uamuzi wa dhati hujawahi kuchukua. Leo ni siku yako. Inua mkono vizuri. Inua mkono mmoja tu juu. Usiogope mtu. Inua mkono vizuri. Wengine wote tuendelee kuinama na kufunika macho. Simama hapo ulipo wewe uliyeamua kwa dhati kuokoka. Hongera, simama, usijali. Simama niombe na wewe. Hapo hapo simama ulipo. Uliyefanya maamuzi ya kuokoka. Simama hapo ulipo. Haya ni maamuzi ambayo utayajutia. Siku ile watakapoitwa mashujaa, jina lako litatajwa. Kwa sababu umeliorodhesha leo rasmi. Umeamua liingie. Haikutokea kwa bahati. Umeamua kwa maamuzi yako. Mbingu zinakutambua na zinakujua. Hapo ulipo, chukua hatua ya imani, njoo mbele. Niombe na wewe. Wengine endelea kuinama. Na wewe ambaye unajua ulishaokoka lakini maisha yako sio sawa, Mungu amesema na wewe, anza kuomba rehema za Mungu. Anza kusema kwa wazi umekwama wapi. Sogea tu mbele. Mashemasi mnanisaidia. Wewe tayari ushaokoka. Weka mikono yako juu uliokuja mbele. Maamuzi sio ya madogo, ni makubwa na yatabadilisha maisha yako.
Kwa ninyi ambao mna umri mdogo mdogo, ninyi akina Jonathan na wengine hamjakosea. Mimi niliokoka nikiwa na miaka 13. Kwa hiyo naona unaweza ukaokoka na ukakaa ndani ya Yesu. Rudia maneno haya wote mlioko mbele. Sema: Bwana Yesu, karibu ndani yangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kwa hiari yangu ninapokea ndani ya roho yangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ee Yesu, nimeamua kujikana na kubeba msalaba wangu, nikufuate siku zote katika jina la Yesu. Namuomba Roho wako Mtakatifu aingie ndani yangu, anifanye kiumbe kipya kuanzia leo, nikuwakilishe katika mwenendo, katika tabia na katika maisha. Ee Yesu, nishike hadi mwisho, nisitoke mikononi mwako katika jina la Yesu. Funika macho tulie. Baba, asante kwa ajili ya watumishi wako wa thamani, watoto wako hawa ambao leo wamefanya maamuzi ya dhati ya wokovu. Naomba nguvu zako maalum za kuwashikilia na kuwatunza katika maamuzi yao. Maamuzi haya sio madogo, ni maamuzi ambayo mbingu nzima zinafuatilia. Naomba Yesu Kristo uweke muhuri ndani yao ya kwamba wao ni wa mbinguni, wajitwike msalaba wao kila siku, wasirudi nyuma kwa sababu ya marafiki, wasirudi nyuma kwa sababu ya ushawishi wa watu, wasirudi nyuma kwa sababu ya chochote wala yeyote. Wasaidie kuwa tayari kupoteza yote kwa ajili yako, wawe tayari kukosana na watu kuliko kukosa wewe na wokovu. Yesu watunze, Yesu wapiganie, Yesu wahifadhi katika jina la Yesu Kristo, amen. Nitawaona muda sio mrefu baadaye. Mungu awabariki, mnaweza mkarudi kukaa. Pigia Yesu makofi kwa ajili yao.